Kwa chini. Naitwa Moses Clinton. Yeah, naitwa Moses Clinton. Na mimi ningependa kuchangia kwa hii mada ya leo. Kidogo nimeona watu wanasifu Natembeya sana. Naona okay, naambiwa niseme natoka wapi? Mimi si kutoka side ya Western, natoka Kisii. Mimi ni mtu ya Matiang'i.
Yes. Oye, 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 oye.
Nikisema mimi ni mtu ya Matiang'i, sijasema namsupport. Natoka mahali anatoka. Sasa mimi I think nimeona watu wengi wakiongea hapa na ningependa kwanza tubadilishe jinsi ambavyo tunafikiria sisi kama wananchi. Before tufike kwa uongozi, tu change vile ambavyo sisi tunafanya siasa yetu hapa kama wananchi. Ukiona kiongozi ako kwa upinzani na anapinga serikali, there's this tendency that is happening in this country currently or recently that anyone who is in the opposition and is against the government is a good person. Hiyo ni kitu wananchi tumeanza kuzoea kwamba mtu yeyote ambaye anapinga serikali ni mtu mzuri. Na yeye akipewa nafasi ingie kwa hiyo serikali, kama sasa tunaona mzee Raila ako kwa serikali, before ingie serikali ilikuwa mbaya sana. Akishaingia imekuwa mzuri. Huyu huyu Natembeya mnasema hapa leo ni mtu mzuri kwa sababu ako kwa upinzani. Akiingia kwa hii serikali today, trust me, everything will be good with him. Na atawaambia msipinge serikali tena. Shida ni sisi wananchi. Tusichague mtu kwa sababu anapinga serikali ama kwa sababu anatoka mahali tunatoka. I don't support Matiang'i as a person. I want to support his ideologies. I want Matiang'i to come to the ground atuambie nitawafanyia hiki na hiki na hiki wakati nitakuwa president. And then I'll support him. Lakini ukikuja uniambie one term president, I'll not support you for that.
Order, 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 Senate. Mwenye anaongea huko nyuma, order.
If today you come and tell me that William Ruto is a one term president, that's okay. Who is the alternative? Tell me the alternative. And the alternative should come to us and tell us, hiki ndiko serikali imefanya vibaya na amefanya hivi hapa ni vibaya, na mimi nikipewa nafasi nikuwe president nitabadilisha hichi na hii ndio njia nitatumia, nitafanya hivi ndio wananchi wasikie vizuri. That's how or that's when I'll decide to vote for you. Tumekuwa, wacha nitaje vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua nchi kidogo. Tangu tupate independence, kila presidential candidate akikuja anatuambia mambo ya universal healthcare coverage. Akishaingia kwa kiti, hatujaiona president mwenye ako serious kuimplement these things. Tunaona watu, kila mtu, hata Raila mzee akicampaign alikuwa amesema housing is a problem in this country.
Baba Care.
Sasa wakati Ruto ameingia, pia yeye kwa manifesto yake alikuwa anasema housing is a problem in this country, but seriously hatujaiona president mwenye ako serious na hii kitu. Mimi nataka kutetea William Ruto kidogo tu. Nataka nitetee William Ruto kidogo. This guy ameingia kwa serikali na manifesto yake ikisema universal health coverage. Watu wanapinga SHA, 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 SHA. SHA is a good thing.
Yeah. Inafanya.
SHA inafanya ama ifanyi?
Inafanya.
SHA inafanya kazi ama ifanyi?
Inafanya.
System imepotea.
Wewe ukisema SHA ifanyi kazi, angalia jinsi ambavyo umeweza kujiregister kwa SHA. Enda hospitali useme ifanyi kazi, uangalie umeregister aje, imekuwa ikilipiwa, alafu rudi hapo tuambie ifanyi. As I speak here today, nimetoa mtu kwa hospitali na ni hapa Kangemi Eagles. SHA imemlipia kila kitu, I paid nothing. Sijalipa kitu. Number two, housing. Housing nimesema imekuanga agenda ya kila president. Na hakuna president ashai actualize this idea. For the first time we have a president who is actualizing this idea. Huyu president ameleta housing na watu wanaipinga sana. Wakati juzi ameenda pale Mukuru kwa Njenga akalaunch that project, watu walianza kusema ni project ya Uhuru. So Uhuru alikuwa anafanya kitu hamtaki.
Nani walipewa nyumba wewe?
Uhuru alikuwa anafanya kitu hamtaki.
Iko shida huko bwana.
Order, Senator. Order, Senator.
Iko.